Nikisema mimi naweza kuambiwa jahil, mjinga, hajui, hajasoma, naridhia majina yote hayo, lakini napenda ninukuu fatawa za maulama ili lijulikane ni swala ambalo kwamba limejadiliwa na maulama. Katika Majmuu al-Fatawa wa Maqalat Mutanawia cha Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, mujallad wa 15 safha ya 79, lilikuja swali: je, miandamo ya mwezi inatofautiana? Na je, kuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha? Yani je, Ramadhani twafaa kufuata miandamo ya mbalimbali, yani kila mmoja afuate kwao, lakini Adha lazima tufuate hujaji? Swali hili ameulizwa nani? Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi. Rudi katika Majmuu Fatawa Maqalat Mutanawia safha ya 15 ama safha ya 79 mujallad wa 15. Sheikh anasema fadhahir annahu la farqa baina Ramadhana wal Adha, asema dhahir, wazi iliyoko katika sharia ni kuwa hakuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha, fima a'lamuhu min ash-shar', kutokana na kile ninachokijua mimi kutokana na sheria. Amekataa kabisa Sheikh Abdul Aziz bin Baz kutofautisha kati ya Ramadhani na Adha katika kuangalia mwezi. Asema zote zaangaliwa nini? Zinaangaliwa mwezi. Twende kwa wapili, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa mujallad wa 20, Sheikh anaulizwa idha ikhtalafa yawm Arafa natijatan liikhtilafi almanatiqi, ikitofautiana siku ya Arafa kwa kutofautiana sehemu za mbalimbali, fi matali'i alhilali, katika miandamo ya mwezi, fahal nasumu, je tufunge, tabaa ru'yati albaladi allati nahnu fiha, kwa kufuata mji ambao kwamba tuko ndani yake, am nasumu tabaa ru'yati alharamain, ama tufuate ru'ya na muandamo wa Haramain, tufuate Makka. Sheikh anajibu Majmuu al-Fatawa mujallad wa 20, anasema hadha yubna ala ikhtilafi ahli al-ilm, ili linajengewa kwa ikhtilafu ya ahli al-ilm, hal al-hilal wahid fi dunya kulliha am huwa yakhtalifu bi ikhtilafi al-matali'. Asema hili lajengewa na maneno ya ahli al-ilm walipozungumzia mwezi, je ni mmoja popote utakapoonekana ufuatwe, ama unatofautiana kwa kutofautiana matali'. Wasawabu, na usawa, maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, wasawabu, na usawa, annahu yakhtalifu biikhtilafi al-matali', ni kuwa inatofautiana kwa kutofautiana miandamo. Famathalan, kwa mfano, akatoa na mfano, usikize vizuri mfano. Idha kana alhilalu qad ru'iya bimakka, ikiwa mwezi umeonekana katika mji wa Makka, wa kana hadha alyawm, na ikawa hiyo siku huwa alyawmu at-tasi', ni siku ya tisa. Umeonekana wapi? Makka. Wamefika siku ya ngapi? Ya tisa, ambapo kwamba ni siku ya Arafa kwao na ndio siku ya wukufu, eh? Asema fa innahu wa kana hadha al-yawm huwa al-yawm at-tasi', asema wa ru'ya fi baladin akhar, na ukaonekana mwezi katika mji mwingine mbali na Makka, eh? Kabla Makkata biyawm, kabla ya Makka kwa siku. Kuna sehemu wameona kabla ya Makka kwa siku moja, wametangulia katika kuona. Ina maana siku ya tisa ya Makka kwao itakuwa ni siku ya ngapi? Ya 10, wametangulia. Asema wakana yaumu arafata indahum alyawm alashir, na ikawa siku ya Arafa kwao ni siku ya 10, yani siku ya Arafa ya Makka ambayo ni tisa, kwao ni siku ya ngapi? Ya 10. Sikiza hukumu kwa uzuri anatoa Sheikh Ibn Uthaymeen, asema fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha alyawm, haifai kwa wao kufunga siku hiyo. Ni tisa Makka, watu wako katika nini? Ibada ya Arafat kule, lakini kwao ni ngapi? 10. Anasema haifai kwao kufunga siku hiyo. Kwa nini? Asema liannahu yaumu Eid, kwa sababu ni siku ya Eid kwa wao, madamu ni siku ya 10, hata kama Makka ni tisa. Asema wakadhalika, na vile vile lau qudira, lau itakadiriwa annahu taakharat ru'ya, kinyume sasa, kule wameona kabla ya Makka, sasa wameona baada ya Makka, kama ilivyokuwa hali kwetu. Lau taakharat ru'ya, wamechelewa watu katika kuona. Makka wameona mwanzo, kisha wao wakaona siku inayofuatia. Wakana al-yawmu at-tasi' fi Makka huwa athamin indahum, asema ikawa siku ya tisa Makka kwa wao ni siku ya ngapi? Ya nane.
Asema fa innahum, hakika wao, yasumuna yauma tasi'i indahum, watafunga siku ya tisa kwao, sio ya Makka, watafunga siku ya tisa kwao, almuwafiq liyaumi alashiri fi Makka, ambayo kwamba inaafikiana na siku ya 10 ya Makka. Makka wako 10, lakini wao wako ngapi? 9. Watafunga lini? Watafunga 9 yao hata kama Makka ni 10. Asema hadha huwa alqaulu rajih, hii ndio kauli ambayo kwamba yenye nguvu. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika Majmu' Al-Fatawa mujallad wa 20, rudi utayapata. Na ametoa maneno kama haya Sheikh Ibn Uthaymeen katika mujallad wa 19 safha ya 41, akasema wakadhalika yawmu Arafa ittabi'u albalad alladhi antum fihi. Hili ni swali lilikuja kutoka Pakistani, watu ambao kwamba wanafanya katika ubalozi wa Saudia Pakistani, wanasema sisi tumetofautiana na Baladul Haramaini, tumetofautiana na Makka, tufate wapi? Nchi yetu Makka kule ama tufuate huku ambapo kwamba twafanya kazi? Sheikh akawaambia wakadhalika yawmu Arafa ittabi'u albalad alladhi antum fi, fateni kule ambapo kwamba mlipo. Kwa hivyo tumemwona Sheikh Abdul Aziz bin Baz, tumemwona Sheikh Ibn Uthaymeen, twende kwa watatu. Sheikh Hani bin Abdullah al-Jubair ni kadhi wa mahkama ya Makka, ameulizwa swali kama hilo, jibu lake asema fa idha kana almuslimu fi baladin yu'milu ru'yata ash-shar'iyya, ikiwa muislamu yuko katika mji ambao kwamba unafanyia kazi ru'ya shar'iyya, kuangalia mwezi kisheria, wa ya'tamiduha tariqan liithbati tarikh, na anaitegemea kama njia ya kuthibitisha tarehe, fa inna almuslima fihi ya'malu bimuqtada ma athbatahu almukhtasuna indahu, muislamu katika mji huo atafanyia kazi kile walichokithibitisha watu ambao kwamba wanafuatilia mambo ya mwezi. Asema wayasumu arafata yauma tasi, na atafunga Arafa siku ya, angalia mashekhe wanavyofungamanisha saumu ya Arafa na siku ya tisa. Hivi ndivyo ilivyo. Rudi katika al-Umm cha al-Imam al-Shafi'i radhiyallahu anhu, utaona anakwambia yaumu Arafa huwa al-yawmu at-tasi' wal-Eid huwa al-yawmu al-ashir, siku ya Arafa ni siku ya tisa. Rudi katika nini kwa Ibn Qudama al-Maqdisi katika al-Mughni anasema wa amma yaumu Arafa fa huwa al-yawmu at-tasi'u min Dhul-Hijja, ama siku ya Arafa ni siku ya tisa. Hakuna mwanachuoni anasema siku ya Arafa ni siku ya watu kusimama katika kiwanja cha Arafati, wanaifungamanisha na siku. Asema wayasumu arafata yawma tasi, atafunga Arafa siku ya tisa. Walau kana yuwafiqu fi Makka alyawma athamin au alashir, hata kama Makka itakuwa ni siku ya 8 ikiwa wao wametangulia kuona, ama ni siku ya 10 ikiwa wao wamechelewa kuona. Makka ni 8 ama ni 10, lakini kwenu ni 9, utafunga lini? Utafunga 9. Haya ni maneno ya Sheikh Hani, kadhi wa Makka au mahkama ya Makka. Twende kwa Ibn Jabrin, wote ni maulama wakubwa wa Biladul Haramain. Anasema, anaulizwa Nigeria wakitangulia katika kuona mwezi ama wakichelewa watafanya vipi? Watafata kwao ama watafata Haramain? Sheikh amejibu jawabu refu, kwa atakayetaka baadaye atakuja kuniona nimpatie. Kisha akasema fa'ala hadha yasihu li ahli Nigeria wa man hawlaha wa man ba'daha min albilad alifriqiyya an ya'malu bi ru'yatihim. Nigeria na waliokuwa baada yao kabla yao katika nchi za Kiafrika wafaa kufuata nini? Ameulizwa swali la Nigeria, ndio maana anataja Nigeria. Wafaa kufuata kwao. Asema fayasumu Arafa, watafunga siku ya Arafa, wayadhbahu adhahihim, na watachinja vichinjo vyao, walau sabaku bilad alharamain, hata kama watatangulia nini Haramain, yani wataona kabla yao. Nimalizie kwa sababu wakati umeenda sana. Sheikh Saleh Al-Fauzan na Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh katika fatawa za Al-Lajna Daima kwa fatwa ya 21825 limekuja swali kutoka Mayotte. Mayotte ni moja katika visiwa vya Komoro ambavyo kwamba viko chini ya uongozi wa Mfaransa. Imepelekwa swali, tufuate wapi sisi? Kumekhtalifiana miandamo huku na kwenu, tufuate wapi? Fatwa iliyotoka katika Al-Lajna Daima kwa nambari 21825, rudi ukaangalie, ambapo kwamba imepitishwa na mufti wa sasa Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, mufti wa sasa wa Saudia, Na Sheikh Saleh Al-Fauzan wanasema fuateni kwa mwandamo wa kwenu, sawa ikiwa imetangulia Maka ama imechelewa Maka. Hizi ni fatawa ndugu yangu, sijazitoa mimi, wamezitoa maulama wakubwa wa Saudia. Na ikiwa huniamini, Mwenyezi Mungu akikupa hatua ukaenda haji ama umra, nenda kaulize. Alhamdulillah, kila sehemu kuna kibanda cha fatawa katika nini haram. Nenda kaulize, waulize sisi Arafa twafaa kufuata wapi? Arafa ni lini? Tufunge lini?